Tunaenda sasa kuangalia aina tofauti tofauti za nini, za masoko ya kidigitali. Kwa hiyo hapa tunaandika aina. Kwa hiyo ya kwanza tunaangalia hapa ni social media marketing. Hapa naandika Kiingereza kwa sababu watu wengi wanafahamu haya maneno kwa maneno ya Kiingereza. Kwa hiyo tutaandika pia kwa Kiswahili ili ambaye atafahamu au ndo mara ya kwanza kusikia hivi vitu ataweza kuelewa pia vizuri. Kwa hiyo hapa ni masoko ya mitandao ya kijamii. Alafu ya pili mobile marketing, ambayo haya ni masoko ya simu za mkononi. Ya tatu ni content marketing, ambazo hii ni masoko ya taarifa. Alafu ya nne ni email au message marketing, ambayo ni masoko ya barua pepe na message. Alafu ya tano ni search engine optimization, uboreshaji wa injini za utafutaji. Kingine hapa namba 6, search engine marketing. Hii ni masoko ya injini za utafutaji. Na ya saba ni affiliate marketing, ambayo ni masoko ya ushirika. Haya. So, kwa kuangalia hapo ni kwamba watu wengi na uhakika wako hapa tu, na unaweza kukuta wateja wake au walengwa wake wako huku, lakini haimaanishi tu kwamba biashara unakuta let's say inatumia kitu kimoja. No, unakuta biashara inatumia zaidi ya moja ili kufikia walengwa wao. Kwa hiyo kwenye hizi aina nitagusia kidogo kidogo, lakini kwenye hii channel tutakuwa tunaangalia hizi hapa, tutakuwa tunaangalia sana hii, hii na hii na hii, tutakuwa tunaangalia hizo nne. Kwa nini? Kwa sababu hizi ndio zinazofanya kazi zaidi Tanzania, na ni biashara nyingi ambazo ni kama tunapofocus ambao ni biashara ndogo ndogo na wajasiriamali ambao leo wanaanza biashara au biashara zao bado hazijafikia level fulani, then hizi hapa zitakuwa ni rahisi pia kufanya kwa wao kuziweza kuzi implement au kuzifanya ukilinganisha na hizi zingine huko. Kwa hiyo tunapokuja kwenye social media marketing au tunamaanisha masoko ya mitandao ya kijamii, haimaanishi kuposti, kuweka tangazo na kuondoka. Hapana, inamaanisha kama tulivyoangalia maana ya masoko. Sasa tu hapa sasa hivi tunaongeza mitandao ya kijamii, ni kwa maana vitu vyote vile kama uuzaji, utafiti wa mteja, kujua tatizo lake, kujua jinsi ya kutatua tatizo lake na vitu kama hivyo, kinafanyika kwenye nini? Mitandao ya kijamii. Na mara nyingi ni kwamba wateja wanatumia social media au wanatumia mitandao ya kijamii kuweka tu picha na kuondoka na kufanya hivi vidole na kutegemea kwamba mteja akiona picha yangu basi atanunua. Anasubiria, anasubiria mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, biashara imekufa, yuko pale na mzigo wake. Na inawezekana sasa hivi biashara yako inateseka kwa sababu ya hiki kitu, kwamba uelewa wa masoko ya mitandao ya kijamii ni mdogo, au taarifa ambayo umeipata ni chache, kana kwamba hauna maamuzi sahihi kwa ajili ya mitandao yako ya kijamii. Lakini pia watu wengine wanafanya mobile marketing au tunasema masoko ya mitandao ya simu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu kama hawa tayari wana application labda na vitu kama hivyo, na wanatumia taarifa tofauti tofauti kwenye simu kuweza kupata wateja, labda warudi wafanye manunuzi au waangalie taarifa fulani kwenye application. Lakini kama hawaelewi pia ni namna gani ya kuwaleta wateja warudi kwenye application na kuweza kutumia application, basi wanateseka pia sasa hivi. Na tunakuja kwenye content marketing au masoko ya taarifa, ni kwamba biashara nyingi zinajifikiria wenyewe. Nikimaanisha nini? Biashara nyingi zinafikiria tu kuposti, kushare, kufanya nini, nitapataje wateja na nini, lakini biashara nyingi zinakosa kitu tunasema taarifa zenye thamani au taarifa ambazo zinaongeza thamani fulani kwa mteja. Na content marketing ni moja ya strategies au ni moja ya mikakati ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye karne hii, lakini pia ni kitu ambacho hapa kwenye miaka 10, 20, 10, 15 imekuja kugundulika kwamba ni kitu ambacho kinakuleta karibu na mteja wako na pia kumsaidia mteja wako na pia kusaidia wewe kuweza kumpata mteja wako akiwa kwenye stage za mwanzoni za kufanya manunuzi. Issue ya stage za manunuzi na kama hivyo pia tutaendelea kuongelea kwenye channel. So kama huja subscribe, endelea subscribe. Kama unaona hujabonyeza tena hiyo subscribe button. Kama umeshabonyeza basi unaweza tu ukachukua hii video ukashare na rafiki yako ambaye naye anafanya biashara na ambaye ungependa apate hizi taarifa ambazo zinaweza kumsaidia kwenye biashara yake. Kinachofuata ni email au message marketing. Email au message marketing maana yake ni kutumia barua pepe na message kuweza kupata wateja. Na mara nyingi hizi inatumika kwa Kiingereza tunasema kunurture au kama vile unavyoweka mahindi kwenye udongo, na hautegemei kwamba tu unapoweka pale pale umekuwa muhindi. Hapana. Unaweka pale hindi moja kwenye udongo, unaweka kwenye, unaufunika na udongo, unaumwagia maji, baada ya muda unaupalilia na vitu kama hivyo. Sasa upaliliaji na kuhakikisha kwamba umemwagiwa maji na vitu kama hivyo tunafanya kutumia message na barua pepe. Na hapa ndo tutakuongelea issue za WhatsApp, tutaongelea issue za kutumia Telegram, kutumia makundi ya Facebook, kutumia Instagram na kadhalika. Kufanya nini? Kupata wateja na kunurture wateja. Haya, kitu kingine hapa ni search engine optimization. Sasa hii ni kwa watu wenye tovuti. Mara nyingi watu wameshaweka tovuti yao pale, wanategemea watu out of the blue watatokea tu kwamba you know what, ngoja nicheki tovuti ya mtu fulani. Hawakujui, hawajawahi kukusikia, hawakutambui, hawajui biashara yako, hawajui unafanya nini, hawaji. Naomba uelewe kwamba unahitaji kufanya kitu kinaitwa search engine optimization au nini kwa Kiswahili, uboreshaji wa engine za utafutaji. Kwa hiyo hii topic tutaangalia huko mbeleni ni jinsi gani tunaweza tukainanili tukaikaba vizuri. Na kingine hapa ni search engine marketing. Search engine marketing sasa, badala kuna watu wengine wanaona ni shida kwenda kufanya kazi yote kwa sababu inachukua muda, inachukua pesa. Hii ni free, ni bure, lakini inachukua muda sana. Kwa hiyo mara nyingi watu wengine wanaona kuliko kwenda kufanya hivi vyote ni bora nilipie kwenye let's say Google au kama ni Bing unatumia, alafu pale mtu anakuja kusearch, labda mtu anataka pizza, moja ya tovuti zinazotokea za kwanza actually itakuwa ya kwanza juu ya hizi ambazo zimeboreshwa kwenye utafutaji, utaona nini tovuti yako pale, lakini inabidi ulipie. Kwa hiyo search engine marketing kifupi tu ni masoko ya engine za utafutaji. Hizi ni kama wateja wako wanatafuta huduma yako Google au kama ni Bing. Haya, affiliate marketing ni masoko ya ushirika, na masoko ya ushirika ni nikupe mfano. Mfano ni kampuni inaitwa Amazon. Amazon ambayo nishaongelea kwenye video iliyopita kwamba Amazon kwa kampuni ambayo iko Marekani na inauza vitu kadhaa. Tuseme mfano nitumie Kupatana. Kupatana ambayo ni ya hapa Tanzania, sehemu ambapo unaweza ukauza na kununua vitu Tanzania. Haina affiliate marketing ndio, lakini najaribu kukuwekea picha fulani ambayo inaweza kukusaidia. Kupatana ni sehemu ambayo kuna uuzaji na ununuaji wa vitu. Mfano kama Kupatana ndio ingekuwa ina vitu vyote ambavyo viko pale ni vya kwao, basi ungeweza kutengeneza kitu tunaita affiliate link, link ambayo wewe au mimi ningeweza kucopy na kwenda labda kutangaza TV fulani na kuweka ile link pale. Pale mtu anapobonyeza ile link itampeleka Kupatana, lakini itaonyesha kwenye system za Kupatana kwamba huyu mteja alipotokea katokea labda kwenye YouTube au kwenye Facebook au Instagram ya Ian Metili. Ian Metili maana yake ni mtu ambaye alijisajili kwenye tovuti yetu. Kama alijisajili kwenye tovuti yetu, maana yake huyu mteja anaponunua hii TV inabidi Ian apate commission labda 10% au 20%. Hiyo ndio affiliate marketing. Kwa hiyo tushamalizana na aina. Hapa najaribu kuharakisha sababu naona muda umekimbia. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, nataka Nikuwekee story fupi ambayo itakusaidia kukumbuka vitu vyote hivi ambavyo tumeviongelea. La sivyo unaweza kuondoka hapa na usijue vitu vyote ambavyo tumeongelea na itakuwa tumepoteza muda. Na si kwa kupoteza muda wako, niko hapa kukusaidia ili uweze kufikia malengo ya biashara yako, uweze kutimiza malengo yako, uweze kupata wateja wa kutosha na uweze pia kukuza biashara yako kwenye levels ambayo hata mwenyewe utaangalia na usiamini. Mimi ndo natamani sana kuona hicho kitu. Hivyo kwa kusema hivyo, story fupi ni hii hapa. Tuweke picha ya mtu anaitwa Blue. Blue ni mfanyabiashara kama wewe. My God. Yes. Is Lord. And the electricity went out. Basi kama unavyoona umeme umekatika, lakini tunamaliza hii video. Kwa hiyo ni kwamba assume wewe ni mfanyabiashara unaitwa Blue na wateja wako ukaja kugundua kwamba wateja wangu wengi ni watu ambao wanatafuta taarifa tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii. Inamaanisha kwamba biashara yako inabidi iwepo wapi? Kwenye mitandao ya kijamii. Labda unakuja kugundua baadaye kwamba yes, niko kwenye mitandao ya kijamii lakini naishia kuposti tu na sioni watu wengi wakikubali au wakinunua kitu kutoka kwangu. Inamaanisha unagundua kwamba labda taarifa unazoshare nazo zinahusiana sana na kampuni yako lakini hazitoi thamani yote kwa mteja wako. Then pale unapoanza kutoa thamani fulani, labda kutengeneza video kuelezea kwa nini unanunua hiyo pochi, hiyo pochi ni ya design gani, kiatu fulani kikoje, sijui na nini na nini, na jinsi gani unaweza ukavaa labda na pochi yako unaweza ukavaa na outfits gani, wakapendezaje na vitu kama hivyo. Then ghafla unapotoa zile taarifa, hiyo ni content marketing. Lakini pia unapotoa taarifa na unakuja kugundua kwamba watu wanataka zaidi, then unaweza ukawa labda umetengeneza group lako la WhatsApp au umetengeneza broadcast yako ya WhatsApp, kwamba labda unawaambia kwenye WhatsApp kuna offers ambazo nakuwa natoa kwa watu wachache ambao wako labda kwenye broadcast list yangu. Kwa hiyo pale mtu anaposema na mimi nataka kuingia kwenye broadcast list au kwenye hilo group lako kupata taarifa zaidi au kujiunga na program fulani, then hapo tunasema nini? Hiyo ni message au email marketing. Email nikimaanisha akitumia barua pepe na message akitumia let's WhatsApp na hizi messenger na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tukiangalia kitu kingine ni kwamba tukienda kwenye search engine optimization ni kwamba kama mteja wako anatafuta na una tovuti, maana yake ni lazima udeal na nini? Na search engine optimization. Au unaweza ukatumia, kama una muda wa kufanya search engine optimization na una pesa, basi unaweza ukafanya search engine marketing. Na cha mwisho kabisa ni kwamba let's say kama una tovuti na unataka kupata watu wengine ambao wanaweza kwenda kuwa kama watu ambao wanaenda kuongelea biashara yako au bidhaa zako, then inabidi utengeneze system ambayo itakuwa na nini? Affiliate marketing. Kwa hiyo ukishaweka affiliate marketing na hisi, nimesahau kitu kimoja, mobile marketing, ambao mobile marketing ni kama una application yako ya hiyo huduma yako, na kwamba mteja labda anapokuwa akiendelea na kazi zake au na shughuli zake, ghafla anapata notification labda ting, kuna issue fulani, labda kuna asilimia punguzo la asilimia 15 kwenye kitu fulani. Pale mteja anapoangalia ile notification na kubonyeza na kwenda kwenye application yako na kufanya purchase fulani, hiyo tunaita mobile marketing. Kwa kusema yote hayo na kwa kuangalia aina zote hizo tofauti, tunaona jinsi gani unaweza ukazitumia hizi zote, au unaweza ukatumia moja moja au mbili kuweza kusaidia kupata wateja zaidi na kukuza biashara yako. Natumaini umejifunza mengi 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 sana, na kama kuna kitu nimekisahau, basi unaweza ukaniambia hapo chini kwenye comments, au labda kama ni kuna kitu kingine unataka kukijua zaidi, unaweza ukaniambia hapo kwenye comments.